Basi ikiwa time zetu nazo hazisimami zinaenda, nataka tusemezane mawili matatu, na msinikimbie, maana kuna chakula pale, na ninashukuru Mungu kwa kutuwezesha na tukakutana mimi na wewe ambao Mungu ametuongoza. Ni siku ambayo haukujua wala haukudania kwamba itafika siku kama ya leo. Kwa miaka yako ya nyuma, kama unaweza kukuja mahala kama hapa na tukae na wewe, tuimbe na wewe, tuabudu na wewe, tusifu na wewe na tujiunge pamoja katika ufalme wa Mungu. Bali yote ni mipango ya Mungu aliyetuumba sisi na akajua siku hii ya Disemba tarehe 25 mwezi wa 12 2025, tukiwa tunaenda kumaliza mwaka. Kwanza kwa dakika moja, najua unashukuru kila saa, unashukuru kila wakati, lakini kwa dakika moja ni vizuri tu, hata kama utakaa mahali ulipo, uinamishe kichwa chako na umwambie Mungu asante, hata kama ni mara saba, maana si jambo la kawaida. Hata jana, siku moja hiyo jana peke yake kulifanyika ajali 10 na ziliua watu wengi sana, na wewe hujamfanyia chochote Mungu, wala haujatoa fedha yako kwa Mungu ukasema nilindie uhai wangu, ukamnunulia ukanunua Mungu, bali ni neema yake. Mwambie Mungu tu asante kwa kunifikisha siku ya leo. Hata usiseme mambo mengi, mwambie tu asante kwa kuona tu siku ya leo. Mungu akikuona uko na roho ya kushukuru, atakutendea mengi tena ya ajabu, kwa sababu mwenye roho ya kushukuru ni mwenye roho ya kunyenyekea. Baba, nasema ni asante, si kwa uwezo wangu kuona siku ya leo, si kwa nguvu zangu kuona siku ya leo, bali Bwana imekupendeza na nimejipata katika nyumba ya Mungu. Bwana wangu, nasema ni asante, asante kwa kuniongoza, kwa kunifikisha mahala ambapo nimefika. Pokea sifa na utukufu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Sote tumeomba na kuamini, amen. Ikiwa Mungu amekuwezesha jamii yako wewe mwenyewe, wacha kuangalia ya kwamba kwa nyumba yako hakuna unga. Uzima ni zaidi ya chakula. Uzima ni zaidi ya chakula. Maana bila uzima hauwezi kuingiza tonge mdomoni, lakini ukiwa mzima utakula. Kwa hivyo first ya miujiza ni uzima, ndio mengine yafuate. Kama huwezi kumshukuru Mungu kwa sababu ya vile ulivyo leo, bali ni mtu wa kumlalamikia Mungu kwa sababu kuna kitu umekosa. Na yule aliyeenda je? Na yule aliyefiliwa? Kuwa na roho ya kushukuru, Mungu atakubariki. Jamii yako yote, watoto wako, mawazo uliyo nayo sasa ni ya school fees. Ukimshukuru Mungu aliyekufikisha mahali ulipo, anayajua yatakayotokea kesho. We muamini kwamba atafanya kusudi lake, hakutakosekana kitu.
Nasema hakutakosekana chochote. Baba ahadi zake ni za kutenda. Atakutendea mahali ambapo ulijua unaona wewe mwenyewe hauna mbele wala nyuma. Mungu naye anaingilia kati. Ndio maana mwimbaji anasema, ametenda maajabu,
Siwezi kueleza,
siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Na mimi nakwambia hivi, atatenda maajabu, hata ushindwe kueleza, ushindwe kueleza, ushindwe kueleza. Atatenda maajabu, hata ushindwe kueleza. Atatenda maajabu. Bwana Yesu atatenda maajabu, hata ushindwe kueleza, ushindwe kueleza, ushindwe kueleza. Atatenda maajabu, hata ushindwe kueleza. Atatenda maajabu, atafanya maajabu, hata ushindwe kueleza, ushindwe kueleza, ushindwe kwa marafiki zako, fanya maajabu,
hata ushindwe kueleza. Atafanya maajabu.
Wangapi wanaamini Mungu atamtendea miujiza katika? Amina. So nitaingia katika funzo moja. Funzo hili ni kuhusiana na sikukuu kama ya leo ama sikukuu zingine. Amina. Sijui kama nitakupendeza, lakini nitasema ile Mungu amenipatia, na wala sijasema kwamba kusherehekea Christmas ni dhambi, wala si dhambi, bali nitafunza kile ambacho Mungu alituachia. Amina. Ni vizuri kufunzana, maana Yesu ndio njia na funzo ndio linatoa njia. Elimu ya kiroho ndio inatoa njia. Neno la Yesu ndio linatoa njia. Tunaweza inuka na misingi, lakini tukitafakari katika kiroho pia, Yesu alikuja akanena na wanafunzi wake, akawaambia, yale mnayoyaona wazee wenu wa kitambo walitamani kuyaona, na yale mnayoyasikia walitamani kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi sikukuu za siku hizi zimekuwa za unafiki na zimekuwa za kishetani.
Na zimekuwa za kidevil. Utasikia watu wameuana magesti, watu wameenda kuzini. Sitatumia maneno yangu, nitatumia Biblia ambacho ni kitabu cha Mungu kitakatifu. Na kwa nini kikaitwa kitakatifu? Unaweza niambia ni kwa nini kikaitwa kitakatifu? Kwa sababu maneno yaliyo pale ni ya Mungu, ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyoyatamka. Na ndio maana anasema mkiyashika amri zangu, hakusema za mwanadamu. Hata alikuja akatuambia ya kwamba wanaomtegemea mwanadamu amelaaniwa. Wanaotegemea mwanadamu ni yule anayeacha sheria ya Mungu na kusikiliza maneno ya kibinadamu. Najua watu wengi wanaelewa mambo haya, lakini tukitafakari katika siku kama ya leo, sidhani kama kuna mtu hapa ambaye anaweza nisomea mahali. Mimi naongea yale ambayo yako kwa Biblia, isiyo kwa Biblia mimi sijui. Nataka unisomee mahali ambapo Yesu alisahau kusema muisherekee siku yangu ya kuzaliwa. Hii hata ukiuliza mapadri, maaposto, mabishop, mareverends, maovasia, hakuna mahali watakutolea, lakini watakwambia Christmas ni siku ya kuzaliwa ya Yesu. Lakini iko wapi? Wangapi wanampenda Mungu? Na wangapi wanapenda Christmas? Unaipenda? Inaitwa Christmas tree. Ni kama siku ya kupanda miti Kenya. But si siku ya Yesu ya kuzaliwa. Tusemezane ukweli. Nitakufunza hii. Na kama kuna pastor yote anajua siku ya Yesu ya kuzaliwa, naomba tu hata usimufiche, aniletee tu kifungu. Hiyo siku nitasherehekea. Lakini zamani nilikuwa nikisherehekea. Unajua zamani kama vile ambavyo wakati hujaokoka unaweza fanya vitu visivyovijua. Lakini siku ukiokoka na Mungu akinena na wewe, utaanza kuerevuka. Nilikwambia kanisa la kwanza la zamani lilikuwa linaitwa Katoliki. Kanisa la kwanza la kulipokuja ufalme ama serikali ya Rumi, Katoliki wakavutwa wakaingizwa katika serikali. Kulikuwa na jamaa anaitwa Peter Lutu. Peter Lutu alipoona mienendo ya pale sio mizuri, akatoka akaenda akaanzisha kanisa kando. Kanisa la pili lilianzishwa na Peter Lutu baada ya kuona mienendo ya Mungu pale imeanza kuchafuliwa, wakaanza kuleta sheria pale nyingi sana. Sijui kama zimebadilika, but the first ndio unaona Katoliki mpaka wa leo iko na nguvu dunia nzima. Ukisikia papa anakuja hapa, hata ule ulinzi anakuwekewa kushinda rais wako, na si vibaya, inahitajika. But tunazungumzia kuhusiana na Christmas.
Christmas siku hizi haina tofauti na sikukuu za kidunia. Unaona hii makanisa vile yamefunguliwa sasa hivi. Unaona hii makanisa vile yamefunguliwa. Ilianza kule juu. Kwa mfano mimi ni wewe mkubwa wako. Uone tabia zangu ni mbaya zaidi za Mungu. Unajua Mungu anaweza kunenea wewe ukatoka hapo ukaenda ukafungue kanisa nyingine na ukaita jina lako ukakosa kuliita hili. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mara ya kwanza kwa Peter Luke. Watu wengi wamefungia macho hii kwa sababu wanataka kufurahisha wanadamu, lakini ni chukizo kubwa kwa Mungu. Nimekwambia sikukuu za siku hizi. Yesu alishikwa siku gani? Yesu alisulubiwa siku gani? Sikukuu. Wacha tukuje tuone kwanza Christmas ilitoka wapi. Nadhani hii nishaisoma hii, lakini nitarudia tu. Yeremia 52. Kwa sababu ya wakati sitaki kuchukua wakati mwingi, tutaanzia tu hiyo 34, lakini ukianzia 28 it's okay. But 34. Bwana Yesu uishie milele. Sina nia yoyote Baba ya kunena maneno yangu, ila kaniongoze. Roho wako anene na watu wako. Kuna watu umewaita hapa na umewapaka mafuta, ni mabishopu kesho, ni watumishi kesho, ni viongozi kesho. Baba, sitaki kupoteza hata mmoja. Kanitumie Bwana, maana mimi ni mtumishi wako. Simama nami katika ufahamu wako, anza nami, maliza nami, katika jina lako takatifu Bwana nimeomba na kuamini. Amen.
Angalia kueleza. Piga. Piga. Angalia kueleza siku vipi. Angalia kueleza siku vipi. Angalia kueleza siku vipi.
Amen. Kwanza tusikie Christmas tree. Huwa anaita Christmas Jesus ama ni Christmas tree? Pengine mimi ndo nakosea, wewe unajua, niambie. Lakini ukinipatia kifungu, maana unaona mahali Gideon amehubiri. Nilikuwa nimeandika hapa. Yesu aliyosema ya kwamba yale ulionipa ndiyo nimewapa. Itakuwaje Yesu asahau? Mahali alisema Yesu mnikumbuke ni pale ambapo alikuwa anagawia mikate wanafunzi wake. Akasema kunyweni, hii ni damu yangu. Leni mkate ni mwili wangu. Mufanye hivyo kila wakati mkinikumbuka, kama vile tunafanya sasa. Neno ndio mkate wa Mungu. Watu wangu wanapotea kwa kukosa. Na ni kweli kwa Mkristo yeyote aliyenaswa na dunia na anapenda sherehe hawezi kubaliana na hili neno. Anayetaka kwenda mbinguni anakubaliana na hili neno. Aliyenaswa na dunia. Sasa unajua siku ya leo pasta wengi wamepelekewa minofu. Ukiongea hivyo na yeye anangojea minofu ya washirika, uende kwa hubiri neno hapo kwa kanisa lake hivyo, utafukuzwa pasta. Utasikia waombezi wakikemea, in Jesus name fire. Yaani unaonekana umetumwa na shetani. Haya, wacha tusikie.
Amen.
Yeah.
Kitabu ni cha Yeremia 52 kuanzia mstari wa 24.
Inasema, naye amiri wa askari walinzi akamtoa Seraya kuhani mkuu na Sefania kuhani wa pili na wale walinzi watatu wa mlango, na katika mji akatoa towashi mmoja aliyowasimamia watu wa vita.
Umeanzia ngapi?
24.
Yeah, asante.
Amen.
Tunaona hapo. Naomba asome taratibu. Utaona mwezi wa 12 kulikuwa ni nini na ikawaje na ikakuwa vipi. Ehe.
Amen.
Yeah.
Na katika mji akatoa towashi mmoja aliyewasimamia watu wa vita na watu 7 katika wale waliouona uso wa mfalme walionekana katika mji na karani wa jemedari wa jeshi aliyewaandika watu wa nchi na watu 60 katika watu wa nchi walionekana ndani ya mji.
Alafu Aha. Endelea tu. Endelea.
Na Nebukadrezari amiri wa askari walinzi akawatwaa.
Aha. Kuna Nebukadneza na
Kadrazani
Ehe, endelea.
amiri wa askari walinzi akawatoa akawaleta kwa mfalme wa Babeli huko Ribla.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Naye mfalme wa Babeli akawapiga na kuwaua huko Ribla.
Akafanyaje? Akawafanyaje?
Akawapiga na kuwaua.
Akarudia kurudia.
Naye mfalme wa Babeli akawapiga na kuwaua.
Ehe. Akafanyaje?
Akawapiga na kuwaua.
Akawapiga na kufanya nini?
Kuwaua.
Kuwaua.
Ua.
Unajua ni mwezi wa 12 huo.
Ndio.
Yanafanyika nini maafa kwa mfalme wa Babeli?
Wa Babeli.
Wacha tusikie.
Naye mfalme wa Babeli akawapiga na kuwaua huko Ribla katika nchi ya Hamathi.
Alafu
Ndivyo Yuda alivyochukuliwa utumwani, akatolewa katika nchi yake.
endelea.
Watu hawa ndio wale ambao Nebukadreza aliwachukua mateka.
Ndio. Aha. Endelea.
Katika mwaka wa 7 Wayahudi 3,023.
Aha. Ndio. Alafu
Katika mwaka wa 18 wa Nebukadreza aliwachukua toka Yerusalemu watu 832.
aha. Aha. Endelea.
Katika mwaka wa 23 wa Nebukadreza,
Ndio hiyo. Aha. Aha.
Nebuzaradani amiri wa askari walinzi aliwachukua mateka katika Wayahudi watu 745.
Aha. Twende. Ndio. Twende.
Jumla ya watu hao wote ni watu 4,600.
Unaona hata Biblia haikosei hesabu. Endelea.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Kizungu mnahitaji 25D. Mwezi wa 12 tarehe 20 na ngapi?
5.
Sema amen.
Amen.
Watu walipokuja kukaa chini wakadiscuss, wakakagua mambo. Umesikia mahali mwezi wa 12 tarehe 25 inatajwa kabla hata Yesu hajazaliwa. Yesu alikuwepo, but alikuwa hajazaliwa ile Mariamu alivyokuja kulelewa.
Amen.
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 Ukimalizia inasemaje?
Amen.
Yes.
Hata ikawa katika mwaka 37 kuhamishwa kwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona kitu ambacho kilikuwa kinapiganiwa ni nini hapa? Ni ufalme, na kulikuwa na vita vikubwa sana. Watu waliuawa, watu wakafanyiwa dhihaka, watu wakafanyiwa vile tulivyofanyiwa. So tunaona Disemba inapotajwa mahali hapa, amen, tunaona ni wakati wa wakina Nebukadneza, amen, na Hoetaki.
Amen.
Na hii haikuwekwa ya kwamba watu wakaweze kusherekea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwalete katika sikukuu. Usikie Yesu usikie Mungu akizitaja sikukuu. Anazifurahikia ama anazipenda ama anazichukia. Si ni sawa? Tunataka kusikia zote. Kitabu cha Amosi 5:18 tutaanzia hapo. But ni 21 lakini tutaanzia hiyo 18. Tunataka kujua mambo ya sikukuu sasa.
Amen. Kitabu ni cha Amosi 5:18 inasema, ole wenu ninyi mnayoitamani siku ya Bwana.
Unajua wakati Christmas ikiwa mbali watu wengi wanaitamani. Mnaita ni siku ya nani? Mbona hamna raha na Christmas mko nayo jamani? Kwa hivyo jana ilikuwa sio siku ya tusikizane. Jana ilikuwa sio siku ya Bwana. So leo ikipita, kesho si siku ya Bwana. Tunataka tusikizane. Kesho kutwa sio siku ya Bwana. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Ay. Leo ni siku njema. Nimemuona. Oh, leo ni siku. Nimemuona Bwana. Hey. Hebu ngoja. Unajua unaweza kuuliza kwa nini tuko hapa. Sije ukajiuliza ukasema sasa hawa wanasema washerehekee Christmas na wako kanisani. Every day si tuko hapa. Na kitu kingine ni kwamba kuna muda umepewa nafasi, watu wengi mko holiday. Kuliko tuwaruhusu muende wengine wakafanya mambo machafu machafu kama watoto wetu. Ni heri tuje tukusanyike, tukule kama pamoja kama nani anaitwa nani? Kuja haraka babangu wa kiroho. Anaitwa Ibrahim. Amen. Na Mungu anapendezwa sana tunapokusanyika namna hii. Tunaposherehekea pamoja, tunapokula pamoja, Bwana anafurahi kwa sababu jina lake linatukuzwa kwa njia iliyo sawa. Sasa hata watu wanasema ya kwamba inapofika siku ya Bwana, ipi? Yesu alizaliwa tayari rohoni mwako. Kwani Yesu anazaliwa mara ngapi? Kwa hivyo Christmas ikipita unafanya dhambi, akifika wakati wa kuzaliwa unakuwa mtakatifu. Alafu mtakatifu wa kulewa, mtakatifu wa kuvaa vibaya. Mungu hakupenda hizi sherehe kwa sababu hizo sherehe maasi ni mengi. Najua hii hakuna imeni hapa. Na nafurahi sana kwa sababu usiposema amen inamaanisha na kuingia hii. Amen.
Amen.
Haya,
Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
Ole wenu ninyi mnayoitamani siku ya Bwana,
kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru.
kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala sio nuru.
Amen.
Sasa mnaitamani siku ya Bwana, angalia ni walevi wangapi, ni maasi mangapi. Kama juzi watoto wengi sana beach walikufa.
Vitoto vidogo. Kama wangeenda kanisani. Unajua mtoto unapomkataza ile raha anayotaka unamuokoa, lakini anaona unamuonea. Sasa kwa Yesu nasi tunakuwa tumefungwa. Tumefungwa. Kuna mambo hatupaswi kuyafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili mnasema ni tamu, lakini ni tamu kweli kama utatii kile Mungu anakuamuru.
Amen.
Unajua kwa nini Yesu alisema ati hiyo njia kubwa itaingia watu wengi? Wengine ni sisi wa Kristo. Maana tumechanganyikiwa. Hatupendi ukweli, tukihubiriwa ukweli, wewe kile unachojua hautaki kurekebisha. Wacha nikwambie, hata Mafarisayo walikuwa wanajua Torati sana. Lakini Yesu alikuja akawarekebisha, wengine wakakataa mpaka wakamuua. Walimwambia kama mngemsikiliza Musa mngenisikiliza na mimi. Lakini wakasema wewe hapana. Sasa kwa hiyo ambayo mtu amepandwa kwa roho ya Christmas na ukimhubiria roho ya Yesu ni kama unatendesha kidogo. Maana aliingojea hii siku. Amen.
Amen.
Wewe ukitoka hapa furahi kwa sababu Mungu amekuweka hai na unakaribia kuona siku. Mimi naweza sema siku naweza furahi, yaani useme ufurahie kwa Mungu vizuri kwamba ukiona mwaka mwingine ujue Mungu amekupigania miezi mingapi? 12 mizima. Si ndio?
Amen.
Sasa umeona mwaka mwingine, sasa hii 5 imeondoka imekuja 6. Si kawaida. Sasa unaweza sema Mungu asante kwa kunionyesha mwaka mwingine. Na afuta hapa tunaelekea election. After 26 27 tunaingia election. Na pia miaka yako nayo imefanya imeongezeka. Si ndio? Sasa unamwambia asante. Nilikuwa na 25, sasa niko na 26. Nilikuwa na 30, sasa niko na 31. Nilikuwa na 52, sasa niko na 53. Haleluya.
Amen.
Afadhali. Lakini hizi visikukuu vingine na vibinti vyetu viteenagers, baada ya hapo Christmas ikishaisha wanarudi shule na mimba. Ati wazazi waliwaachia wakaenda kukula Christmas. Kumbe walienda kukula cha mimba. Sasa hii kuna nyumba zimejaa. Nataka niambie ni nyumba gani? Si za kupangisha. Hadi za kutafuta unga ulete hapo na jiko yako, hakuna jiko. Ni nyumba gani zimejaa? Loji. Ukisema za wageni hata zina afadhali. Lakini za washarati. Za kuzini. Anasema Yesu anazali, kumbe ni teja. Nikaona pastor mwingine amekunywa mpaka amejikojelea, mpaka washirika wanamchukua. Amekesha akiangalia mizinga. Yesu anazaliwa. Mama mzima na akili zake amevaa longi amejikunyia. Siku hizi unaanikwa ni rahisi sana tangu mitandao ikuje. Saizi hata pastor ukaenda kusubaa tu mahali ambapo panauzwa pombe unachukuliwa picha. Ulikuwa unaenda kufanya nini? Yaani umeenda tu hapa sijui halo unangojea mtu aliko hapa nani hapa kwa Mkokaa hapo unangoja hapo unasimama unajikuta uko kwa TikTok. Sasa itakuwa mahali pa kusimama kwa unangojea mtu. Na unajua kanisa inaharibika hivyo. Eh? Haya, ilikuwa ni siku ya Christmas. Sasa alikuwa anaenda kufanya nini hapa? Amen.
Amen.
Endelea.
Amen.
Yeah.
Ni kama mtu aliyemkimbia simba au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma.
Akaegemeza. Unaona hiyo siku hiyo unayoingojea. Unasema nangojea tu nimesimama hapa, kumbe mahali umeshikilia kuna nyoka. Amen.
Amen.
Siku ya Bwana unauma na nyoka. Tulikuwa tunaisubiri. Sasa tuseme Christmas. Ni watu gani wanaingiza pesa sana na ni vitu gani vinanunuliwa sana? Kondo. Unafikiri mimi na haya? Nasema kondo, pombe, ngoka, miraa, bangi na sigara. Hakuna siku unaona mtu anaenda kununua Biblia na hana Biblia anaenda kununua pombe. Ndio maana nilikuja nikasema siku moja, hawa mama wanasema wameokoka, lakini hakuna siku washaisumbua bwana zao, wanamgombeza bwana yake kwa sababu hana Biblia, lakini wanakosana. Lakini ameokoka na hapiganii Biblia. Hii ni maajabu. Na ukimpata ameokoka, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, turekebike na tuokoke na tumfuate Yesu kisawasawa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, wacha tusikie. Ehe.
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
Ehe. Anauliza hiyo siku unayoisubiri wewe ambayo ni ya Christmas haitakuwa giza wala sio nuru? Ehe. Maana matendo yatakayotendeka pale mengi ni ya gizani. Ehe.
Amen.
Aha.
Naam, yenye giza sana
Naam. Ni yenye giza sana wala haina mwangaza.
wala haina mwanga.
Maana matendo yanayotendeka pale ni ya kishetani, ni mapepo yatakayofanya kufanya kazi. Kwanza nyimbo za dunia, wasanii wamejaa kila mahali. Hata wasanii wa injili wanaachwa, wanachukiwa wasanii wa dunia. Ndio unakuta Wakristo nao wamo ndani. Sasa hivi kuna watu hawakuja kanisani maana wanasinzia, wamekesha bichi wakina Chukuze. Na Jumapili utamuona hapa twende twende. Sasa Mungu nasema hata ndani alisema kuna magugu na kuna,
Na ngano.
ukasema uking'oa hiyo ngano utakuta hiyo magugu. We wacha watapambana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Yeye ndo anajua kuchagua vizuri. Haleluya.
Amen.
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 Alafu
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
haya, angalia mahali ameanza kwamba siku unayoisubiri. Aha. Na kumbe hiyo kitu ambacho anakiongelea ni kuhusiana na nini? Na sikukuu. Unasikia warembo? Wasikia wazee? Wasikia watoto wangu? Nataka muje muhubiri Injili hata siku nitakayokufa mimi. Uchape Injili ya Yesu Original.
Amen.
Sio bali Yesu. Ni Yesu wa Nazareti na Yesu aliyepaa kwenda mbinguni.
Amen.
Waliokubali kupotoka waacheni waendelee kupotoka na kupotoshwa na masikukuu. Lakini sisi tukikutana kama hivi tunafurahi pamoja, tunacheka pamoja, tunahubiri neno la Bwana, tunakula, tukitoka hapa tunaenda nyumbani, tunamshukuru Mungu, tunalala. Kesho ni siku, tunahesabu majira ya Bwana, na kesho kutwa watoto wanafungua shule, tunawaombea waje wakae katika maofisi, watuongoze katika vyeo vikubwa vikubwa, wawe wabunge.
Amen.
Tunatamani hii nchi ya Kenya ikaongozwe na watu waliosimama na Mungu.
Amen.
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 Sasa wewe ukienda ukipata ndoa baa, tumepata mwanaume baa. Mwenyewe amekuja jinsi hakuna kabisa hapa. Yote iko wazi yote. Ati my dress, my choice. Wewe ni kafala. Kesho unakuja kwanza nyinyi wasichana nyinyi ndio huwa mna shida sana. Hamwambiliki. Yaani wewe unaona kama umejua mengi kuliko mzazi. Na mzazi ndo alionajua na mbele. Haya. Mungu anasema anazichukia nini? Sikukuu hata si ya Mungu, sikukuu zetu. Kama ingekuwa ya Mungu angeiandika. Yaani imagine Yesu aseme acha usharati, acha uzinzi, acha unafiki, upendo, acha umbea. Lakini akose kusema ikifika siku yangu ya kuzaliwa unisherekee. Yaani Yesu akufundishe mpaka jinsi ya kuomba. Ukitaka kwenda kusali, sali nini hivi? Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini hapa mahali akose kupataja. Na wanadamu wapatafute wao mpaka wapapate na waandike na waende nao. Hii nayo ni kali bwana. Wanadamu. Unajua saizi kuna maofisi mengi yamefungwa, kuna makazi nyingi zimefungwa. Sasa kuliko ni kuacha ukae nyumbani, heri nikuite tuje tushiriki neno la Bwana, tusherekee uzima pamoja, tukule pamoja, ukiwa kuna elimu ya kiroho umeipokea na unaenda nyumbani ukiwa umejazwa na Mungu. Amen. Haleluya.
Amen.
Aha.
Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau.
Ndio. Maskini. Na sasa hiyo wewe umejipita pita, unaenda kusherehekea siku ambayo Mungu ameidharau. Ameenda kuidharau na wewe ambao unasherehekea umefanya nini?
Nidharauliwa.
Ai, shida ni kwamba sisi watoto wa Mungu hatupendi kusomewa, hatupendi neno, tunapenda maneno. Jamani.
Na nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Kumbe sikukuu ni makutano ya nini?
Ya dini.
Ya dini.
Mai. Mai.
Dini fulani. Hata Wahindi wana dini. Hata wachawi wana dini. Dini ya kichawi. Sio makutano ya Mungu. Unaelewana? Sio makutano ya nini? Ya Mungu. Ni makutano ya dini. Alafu
Amen.
yeah.
Naam. Ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa
Siku hizo
na sadaka zenu za unga,
na maunga. Wewe pastor sasa hivi analetewa maunga ya ngano. Madhabahu imejaa mabandali. Mama mtumishi anafurahi. Wewe anajua hapa nitapika chapati mpaka Disemba tena.
Aha, alafu
Na sadaka zenu za unga sitazikubali.
ya anasema Mungu hizo hazijui.
Amen.
Alafu
Wala sitaziangalia sadaka zenu za amani
hata macho yake kuitazama hiyo sadaka yako tena, Mungu anasema hata itazama. Alafu
na za wanyama walionona.
saa hiyo unachagua kuku ama bata ama mbuzi ama ng'ombe aliye nona, eh? Choma. Ah, tunakula Christmas bwana. Hii ni sikukuu ya Bwana Yesu amezaliwa. Haleluya.
Amen.
Haya, kwani Mungu alidanganya ama aliongea kila kitu hapo? Haja acha hata moja. Endelea. Naimba Yesu amezaliwa yule baba de de de.
Yesu amezaliwa, mwana kondoo.
Pastor naye anapita hapo na jigunia lake la nani? Naitwaje lile? Ile gunia. Joho na maudi zake.
Yesu amezaliwa,
Kwa mama Jerusalem nao wanakwaya.
amezaliwa.
Yule naye anapita hapo. Bonge la jisalaba. Yesu anasema niondolee hizo kelele. Najua unapenda Christmas, sasa usikii raha vile mimi ninakuhubiria. Wewe nenda nayo, sijakwambia mimi nimekwambia uache. Weka ukafanye. Kwani hata mara ngapi tunakwambia uache usharati na usikii? Hata hiyo si haya, wewe nenda nayo. Mara ngapi nakwambia uache wivu na usikii? Hiyo pia nenda nayo. Mara ngapi nakwambia uache umbea na usikii? Hata hiyo.
Amen.
Napatana huko mbinguni. Amen.
Amen.
Anasema mnakutana na mnaimba nyimbo nzuri, sauti zinatengenezwa. Wewe umekosea hapo, wanarekebishwa. Sasa hiyo kuna mafunzo ya Christmas. Mpaka kuna ile zinaitwaje acting. Vitoto vinaaktiwa, vijana wanaakti. Wanakuja kama malaika. Mariamu, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Itawezekanaje? Na mimi ni bikira. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Anaondoka. Mariamu naye ndi tayari. Alafu
Yesu amezaliwa,
wazee wanaleta boksi tayari. Alafu wengine wanakimbia na mahali kwingine. Yaani wanajua ile maandiko lakini kwa ile nani akili zimefichwa. Waambie, unajua maandiko inasema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za mbinguni, hao wengine hawakujaliwa. Kujua siri ya mbinguni ni kukataa mambo ya dunia na kumkabidhi Mungu akuongoze.
Amen.
Atanena na wewe na atakwambia, mwanangu, hapa usiende, fuata hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema sikuja kutangua bali nilikuja kukamilisha.
Ndio.
Amina.
Amen.
Haya, ehe.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Ndio. Sasa hivi kuna vinanda. Unajua vinanda eh? Sauti kuna vinanda. Hebu piga kinanda cha nani? Hii kinanda ni hizi za huku mwisho.
Yesu amezaliwa.
Zile kidogo.
Amen.
Amen.
Wewe hujui kinanda, kuna kale kasauti ka ti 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 ti. Ama hujui wewe kupiga hiyo kinanda wewe pia na ama hukuzaliwa hiyo. Ehe. Hizo.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Emmanueli.
Haleluya. Anasema niondolee vinanda vyenu.
Amen.
Na jamaa wanalazimisha wanavileta. Unaona hata hii siku ya Pasaka hii na watu wanafanya makosa mengi sana. Alisema huo msalaba wa Yesu haujawahi fananishwa, na kuna watu watajitibwa kwa misalaba. Ndio huko juu wanakoseka, wanaanguka, wanapelekwa hospitali. Na Yesu hakupelekwa hospitali. Wanafanya makosa makubwa. Ndio maana saa zingine mnachekwa mpaka na Waislamu. Ni kwa nini? Unamfanyia vitimbi Yesu kweli yani? Mpaka anashangaa, kwani hawa ni wendo wazimu? Hebu tumwabudu Mungu kwa njia ya, yaani kile Mungu amekuambia. Hata Yesu anasema mimi sikuwatuma mengine, yale ulionipatia ndiyo nimewapa.
Amen.
Kwani hao wengine wanahubiri Yesu yupi? Ama ni Yesu pesa? Unajua, unaona hata hii mambo ya kukula kwincha hizi. Hii mambo ya kukula kwincha. Usipoitazama vizuri ile mambo ya kukula kwincha ina ubaya sana. Biblia inasema usipoikula vile inavyohitajika utakuwa umejikulia hukumu yako. Wacha niwazungumzie kuhusu kula kwincha alafu niwaletee, maana imekuja hiyo kwa akili. Kuja hapa Wakorintho 11, Wakorintho wa kwanza 11:17. Soma hivi. Utaelezewa vile hata Yesu alivyoongea. Soma hivi mpaka hivi. Kama una haraka unaweza fika hapo 34. Soma tu alafu mimi ndio nitaongea kitu hapo. Soma tu yote usikie.
Amen.
Yeah.
Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia 17 inasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
Ehe. Ndio. Hawa hatusifu kwamba tutakusanyika, bali alafu ndio.
si kwa faida, kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Yes. Ngoja. Huwa tunakutana wapi tukikula kwincha? Alafu unakuwa kuna baraka. Alafu
Kwanza Mkutanikapo kanisani, sikia kuna faragha kwenu, nami nusu na sadiki.
Alafu
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
ndio. Aha.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Ndio. Hizo kwincha yani zinazozungumziwa si kile cha kiroho. Endelea.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula.
Anaona akifanya nini atakosa. Unasikia?
Ndio.
Anaona atakosa nini? Mikate. Zile vidude zile za kuuzwa na Wahindi supermarket. Yaani Yesu anaenda kuuzwa na Muhindi supermarket. Muhindi mwenyewe anaabudu miungu. Mwili wa Yesu unauzwa na Muhindi. Mbona mnamtukana Mungu hivi? Alafu mtu anaona ni kama atakosa. Lakini nikikuhubiria utakosa nini? Sasa hivi vile ninavyohubiri unakosa nini kwa akili yako? Lakini mikate ile, kwani mwili wa Yesu wanauchukuliaje? Unafikiri unanunuliwa na shilingi? Hebu endelea, nasikia huko mbele.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Maskini. Mwingine hata amelewa anataka kukula kwincha. Ha? Mwingine anakimbilia anaona ule mkate akikula atashiba. Haleluya. Endelea.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Je, tukanunue tu wewe kwincha zako na vidude lako kwa nyumba, kula mwili wa Yesu mpaka ushibe kuliko kwenda. Nunua tu, nenda kwa Muhindi. Pesa ngapi? 1200. Pesa ngapi kwincha? Hata ukiambiwa 800, chukua. Kakule na watoto wako.
Ndio.
Maana nyumba unayo. Bwikinya. Kula mpaka vingine uweke, tutakula asubuhi. Endelea.
Au mnalidharau kanisa la Mungu?
Hiyo ni madharau. Wangapi wanaamini neno la Mungu? Sasa tusikie. Kama unaamini kweli tutakuwa pamoja. Endelea.
Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwahatarisha hao wasio na kitu?
Ndio. Maskini.
Niwaambieni, niwasifu?
Aha. Aha.
La, siwasifu kwa ajili ya hayo.
Siwasifu kwa kufanya hivyo. Ndio.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Sikiza. Sasa maana ya kukula kwincha, maana ya kukula mwili wa Yesu. Sikiza.
Amen.
Yaani kwa jamani, yaani neno linajieleza wazi wazi. Lakini watu masikio wamefungwa, na ni kweli wana masikio hawasikii na wana macho na hawaoni.
Hawaoni.
Mungu aliongea.
Ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Akatoa mkate, akaushukuru ule mkate, akasemaje? Ndiyo jamani, endelea.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Aha. Aha. Kabisa. Aha. Kikombe hiki ni agano jipya. Yaani Mungu alijieleza kwamba kulikuwa hakuna agano jipya, sasa ameleta agano jipya kwa damu. Damu itakayomwagika pale msalabani. Ndio ilikuja ikaleta agano jipya.
Amen. Amen.
Yaani watu bado wakule mkate wa agano jipya sasa, ambalo linaleta kila kitu, msamaha, dhambi, kutubu, kurudi. Bado tunaambiwa Holy Communion sijui nini. Ding, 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 ding. Wewe unakula chang'aa wewe. Endelea, unasikia huko. Neno liko waziwazi na huwezi pinga hii.
Amen.
Kama wewe unapinga hii, wewe ni mpinga Kristo.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki,
Jamani, yani neno liko wazi,
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Haya, kuitangaza mauti ya Bwana ni kufanya nini? Ni kuhubiri. Sawa? Ni kuhubiri, ni kuhubiri.
Amen.
Maana kutangaza sio kula ile kwa nyumba, ni kuhubiri injili ya Yesu kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako.
Amen.
Na wote watakaomwamini waokoke.
Amen.
Alikuja kuwaita watu wale waliofungwa, wale waliopotea, akaleta nuru. Huko ndio kuitangaza na kuokoa waliofungwa na walioshikwa mateka na shetani kuwekwa huru.
Amen.
Endelea.
Basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatili ya mwili na damu ya Yesu.
Ehe. Sasa unaona mahali tunakosea. Hata Mungu mwenyewe anatupatia ufafanuzi kwamba alaye, yani tumeambiwa tukaitangaze Injili, lakini sasa wewe unakula kwa kukoni watu, kwa kuwatangazia watu, sijui kanisani kwako whatever whatever, watu wanakuja kukula, wanatoa sadaka hapo kwa hiyo siku, wananunua hiyo mkate. Lakini nikikutangazia hakuna mtu anakosa, nikikuhubiria hakuna mtu anakosa. Kukosa kwake ni upumbavu wake mwenyewe akose kusikiliza neno la Mungu. Lakini pia itakuja kwa sababu ya kwamba watu wengine wamekuja wamezidi, na nilikuwa nimenunua ya watu 50. Kwani Yesu ni wa mtu mmoja? Yesu ni wa watu wote. Ukitangaza Injili kila mahali, mtu atakayeamini analipokea. Yaani hata Yesu, yani neno limejieleza kwamba hii wazi wazi, huu mwili ni hivi, hii damu ni hivi. Kama ulikuwa haujui maana ya damu, damu ndio ilileta agano jipya.
Amen.
Ule mkate ni neno la Mungu. Iko wazi hapa. Iko wazi hapa. Yaani hata hii pia, hata akili ya kuzaliwa nayo huwezi elewa. Na kwanza tumeambiwa tumetumwa kweli mahali. Sawa. Maliza. Wewe hata unaweza kaa tu hapa. So,
Asante. Amen. Lakini mtu ajioji mwenyewe.
unaambiwa hata Pastor John anakuambia pia, wewe fanya ujioji, fanya kile unaona kwako ni beta.
Mwenyewe.
Lakini shida ama uwazi ni ule tumekueleza, sivyo inavyoliwa.
Amen.
Tuenende katika maandiko, tumfuate Mungu kwa kufata maandiko. Hakuna mtu aliyemuona Mungu, sote tulimuona Mungu kupitia imani ya kuelekezwa na maandiko.
Amen.
Hata wale waliokutana na Yesu hawakufanya mambo hayo. Wale wakina Petro hawakufanya mambo hayo. Lakini wakina John kwa sababu ya vyeo ni mareverends. Tunatandika watu, tunawapiga watu mapatako. Wewe niambie ni wapi ambapo Matendo ya Mitume yanazungumzia? Nitajie. Hata ubatizo wa Yohana alivyosema kwamba ajaye ana nguvu kuniliko. Mungu tu atujalie tukakutane mbinguni, alafu nikwambie si nilikwambia?
Amen.
Si nilikwambia Jacob, si nilikwambia na wewe hukusikia, ukaona na kupotosha haya. Ulienda kwa mawaziri sasa, ukakula kimalawani. Injili haina kona kona, iko straight.
Ndiyo.
Na haina shortcut. Iko hivi. Ukisikiliza inakuchunga na unapata ufahamu. Sikiliza hapa.
Lakini
Mwenyewe mama, baba na ndugu na marafiki.
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Ndio. Ukikula na ukikunywa haunikuli mimi, unakula hukumu ya nafsi yako mwenyewe. Kupambana na hali yako mwenyewe. Mradi John amekuhubiria ule ufunuo Mungu amempatia.
Amen.
Sasa wewe kapewa ufunuo mwingine na uwazi mwenyewe hata unasoma hapo na unaelewa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake
Lakini ukihubiriwa, unahubiriwa mambo ya Mungu.
ya Mungu kwa kutopambanua ule mwili.
Alafu kwa kutopambanua, maana ya kutopambanua ni nini?
Yaani kwa kuto kufikiria vizuri ule mwili. Maana wewe umeambiwa na tayari wewe umeyavaa ni mwili huu. Ushamba wa kuokoka. Neno kupambanua ni nini? Kulitafakari ni Bwana. Angalau hata kama hujui, uombe ufunuliwe. Usiwe na haraka ya kuwalisha watu makwicha. Yeah. Alafu yeah.
Amen. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu,
Lakini kama tungekaa tukafikiria tukalipambanua ili neno, yaani Mungu alikuamini sana kukupa akili wewe ufikirie, na kama ni kweli hii, mbona Mungu hapa ananena hivi? Pastor amekazana na hapa na anasema ni Roho wa Mungu amemuongoza. Ni roho gani? Na hapa Roho mwenyewe anasema hivi. Yaani unadanganywa wasiwasi. Haya. Amina.
Amen.
Niendeleeni kudanganywa. Keke wenu Mungu akubariki wewe msie mimi nilikunywa chai kwako kwa pesa yako vizuri. Ah, waje si ndio? Nakunywa chai. Wewe pige makwicha na vita viondoke. Unakula kwicha na vita vinazidi. Kumbe umekula mwili wa Wahindi. Umekula mwili wa Yesu, kumbe umekula mwili wa Wahindi. Mwindi mwenyewe akiuza vitu zake anavifukiza na madude yake. Yaani mwili wa Yesu unaenda kufukizwa na miungu ya Wahindi. Hiyo wewe acheni mchezo nyinyi. Tutakosana. Acheni kumdhihaki Bwana wangu.
Amen.
Endelea.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu,
Kama tungelijipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana.
Ila tuhukumiwapo tunarudiwa na Bwana. Yaani kama vile Mungu sasa tulikuwa hatujui, sasa tumeanza kujua. Mungu ameturudia na kutupatia nini? Ufahamu.
Amen.
Alafu
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adabu
isije ikatupata adabu kwa sababu pamoja kwa kuridhisha nini?
pamoja na dunia.
Dunia.
Amen.
Kumbe hizi vitu hata ni vitu vya dunia.
Amen.
Maliza.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula,
Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mupate kula, mungojaneni.
mngojaneni.
Alafu
Mtu akiwa
mtu akiwa, watu hapo ndio ninangojea sana.
na njaa
Mtu akiwa na njaa na anatamani kukula kwicha,
na ale nyumbani kwake.
ni nyumbani kwake.
Amen.
Alafu
Msipate kukutanika kwa hukumu,
msipate kukutanika kwa kufanya hivyo mkahukumiwa, na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza.
na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Amen.
Kwa hivyo umeambiwa kama uko na njaa za kwicha, kanunue mkakule huko, lakini usivilete madhabahuni kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa umeelewa mambo ya kwicha? Eh? Kakule. Umeambiwa ufikirie na ujue kupambanua. Kwa hivyo kakae chini mwenyewe ufikirie, usome urudie, usome urudie, usome urudie, na umwambie Mungu, nipe maelekezo yako. Sitaki kufanya vitu kumbe ni vya dunia kama ulivyosema na nikajipatia hukumu.
Amen.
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 Sasa turudi kwa sikukuu, naona dakika zangu zimeisha. Aha. Yeah, nitasoma kidogo. Aha.
Turudi pale kwa sikukuu, tulikuwa tunamalizia, ama kwa sababu ya hiyo wakati nadhani wameelewa. Sikukuu umeelewa Mungu amesema hizo vitu havipendi, anavichukia. Ah? Yeah. Angalia kitu cha kusherehekea na usipingane na hilo neno la Mungu. Neno la Mungu ni kinywa cha Bwana. Haleluya. Itakuwaje kama Mungu anataka tusherekee? Wacha tuone hapa Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni alituagiza nini? Kitabu cha Mathayo 28:16. Maana alikuwa anafaa taji hayo kwa wanafunzi wake. Alikuwa anafaa taji Monica bwana. Nasema ninawaagiza ikifika siku yangu ya kuzaliwa munikumbuke. Kuwe na Christmas. Yaani Kristo amezaliwa katika zizi la ng'ombe. Kwani vitabu vilikuwa vimeisha? Au kuandika hii? Mathayo 6.
Amen. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 28:16 inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya.
Walikuwa 11 kwa sababu mmoja mwingine alikuwa amefanya nini? Walikuwa wamefanya nini? Kuita? Sababu ya kula sikukuu. Niliwaambia msisahau Yuda alijiua kwa sababu ya kujihukumu kwa kufanya kitu ambacho hakutarajia. Makosa yake Yuda aliingiwa na tamaa ya pesa. Lakini niliwaambia Yuda alipomsaliti Yesu hakuwa anajua kama Yesu atauliwa. Alikuwa anajua tu Yesu wakimshika Yesu atafanya miujiza yake na atoke. Yaani kwa mfano unaamini John. Sasa wewe niagizie watu. John aseme si nyinyi mnajifanya mnamweza twendeni pake kwa. Sasa wewe unaniamini. Unajua Yuda alikuwa anamwamini Yesu. Walimuona akitembea kwa maji, aliona chakula kikishuka. Unaona sasa? Sasa namwamini. Alipoambiwa we vipi? Si nataka nikupatie pesa, wazee wakamfuata. Akakuwa nipeni. Alijua tu hizi pesa anazichukua, lakini Yesu hawatamuweza. Lakini walipomuona sasa Yesu amekamatwa kweli mpaka anaenda kusulubishwa. Vipi, mbona huyu jamaa hata hajitetei kabisa yani? Akaanza kusikia kuumia ndani ya moyo wake. Imekuwaje nimemuuza huyu mtu bana, na mimi nilikuwa naona tu atatoka, lakini kumbe anaenda kukufa. Hapana, hii pesa sitaitumia. Wacha niwaregeshee wenyewe.
Wenyewe.
Ile pesa Yuda hakuitumia. Akaichukua ile pesa akaenda nayo mpaka Biblia inasema mpaka hapo mahali pa sinagogi hapo kanisani akazitupa. Na wale wazee nao, kwa sababu alikuwa anajua ni pesa ya kusaliti, hakuichukua.
Ndio.
Walienda kuiweka mahali palipo panawekwa mafuvu mpaka wa leo. Unaelewa sasa? Wewe ukikula pesa ya usaliti shauri yako. Hata wazee wenyewe waliopeana hiyo pesa hawakuikula. Yuda naye hata hakuweza kuigusa. Alienda akafikiria, kwa nini nimemuuza mwana wangu ambaye hakuwa na makosa yoyote, na ni kweli alikuwa hata yeye mwenyewe amenichagua. Sina hata sasa mahali nilisema mahali alikosea, alifaa arudi atubu. Yeye hakutubu. Alienda akapigwa na roho ya kiburi, kaona afadhali ni nife. Naye Yesu hakumshughulikia sababu aliona huyu ameniuza. Hata akae. Mtu ukiwa msaliti hakuna Mungu atakushughulikia. Hapa hata usimwambie Mungu nitetea, kutetea hapo. Wewe shauri yako. Sasa Yuda ndivyo alivyofikiria, lakini ikawa difference. Ndio akaregesha zile pesa. Amen. Sasa katika wale wanafunzi walikuwa 12, ikabaki 11.
Amen. Moja.
Amen. Sasa Yesu akipaa alikuwa ameacha wanafunzi wangapi? 11.
Moja. Yesu ana zaidi ya wanafunzi mamilioni na mabilioni. Sababu alisema nendeni mkaongezeke. Wacha tusikie.
Amen. Wanafunzi 11 wakaenda Galilaya
Wakaenda hadi Galilaya.
mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Yaani Yesu anataja mpaka milima, lakini Christmas yako itaja.
Nao walipomwona walimsujudia,
Walipomuona tu wakamsujudia.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Lakini baadhi yao waliona shaka.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, sema nao, akawaambia. Sikiliza Yesu anayoyaachia sasa kwa wanafunzi wake, kile tunachoagizwa.
Amen.
Niliwaambia kama kuna kitu unafaa ushike sana, unashika pale akiwa anacheza na wewe, ama unashika pale wakati anakata roho ya? Maneno yanayokuwa kwa akili kwa mtu ni ile ya mwisho mwisho. Unanisikia?
Ndiyo.
Wakati mzazi wako amekushikilia mkono hivi anasema, mwanangu, nakuachia hili boma, mwanangu usitese. Unajua unapotesa wale wenzako, sauti ya yule babako bado inakukujia. Unaelewa sasa? Sasa wakati maneno ya mwisho Yesu anayatamka, sikiliza, anayatamka hapa juu yetu sisi washirika wakubwa kwa wadogo, huduma na kila mmoja. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Sema nao akawaeleza.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sasa kwa sababu kifo changu kilikuwa ni kuenda kuchukua mamlaka, na sasa mumeniona na mimi ninanena na nyinyi, ninawaachia nguvu ambazo nimezichukua nyingi sana ndani yangu. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi kuwa wanafunzi wangu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mbatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mukakule Christmas siku yangu ya kuzaliwa. Sasa hii ukikuja hapa nikwambie, sema Bwana Yesu. Unajua nakubatiza eh? Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi. Amesema tumbatize kwa jina lake. Mimi mwenye, unisamehe dhambi na makosa, kila kosa nililolifanya kwa kukusudia, kwa kushirikishwa, ninakuomba unisamehe, unisamehe Baba, na kuanzia leo mimi nimeokoka. Ufute jina langu katika kitabu kile cha mauti, uandike jina langu leo katika kitabu cha uzima wa milele, na kuanzia leo mimi nimeokoka. Bwana Yesu, unisaidie sasa na hata milele. Yohana akashangaa akasema, akauliza na wanafunzi wake, mbona wale watu wako wameondoka huko wanazidi kule? Akaambiwa yule niliwaambia ni mkubwa.
Amen.
Eh? Haleluya.
Amen.
So cha kushangaza, Yesu hakutuachia haya mambo mengine tunayoyafanya. Sasa kumekuwa na vituko, watu wanauza chumvi, watu wanauza vitambaa, watu wanauza maji, watu wanauza mafuta. Sasa hizi nasikia kumetokea madera. Yaani Msomali amekosa soko sasa. Mapasta. Sasa kama wanauza madera hawajaanza kuuza shati, itabidi sisi nasi wanaume tuvae madera, maana tunahitaji uponyaji. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na hili ni kosa kubwa sana, hatupaswi kupotea. So nikitazama hii kitabu cha Luka hapa 10:19 nikimalizia
Amen.
ya
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 10:19 inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka.
na nge
Yaani umepewa nguvu, umepewa mamlaka. Amesema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
na duniani.
Sasa hivi umepewa amri kubwa. Sasa wewe ndio ukanyaga nyoka na kwicha na vitambaa. Mimi hata sijui nikwambie nini, au usikii. Utoke hapo useme tena nangojea siku ya Christmas hii imepita. Nangojea kila siku shukuru Mungu. Kila unapolala na kuamka shukuru Mungu. Sana sana ukiamka mzima, hata ukiwa mgonjwa, mwambie Mungu una uwezo wa kuniponya, maana mamlaka ni yako. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama, hakuna Yawe, hakuna Yawe, hakuna Yawe. E Baba, sema hakuna Baba, ni wewe Yesu tu uliyenipigania. E Baba, wewe Baba, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe. Ay, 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 ay. Aliye kama wewe. Lesekata babozaya. Laita kiu Baba. Lebabuze. Baba, katika jina la Yesu ninawaombea wanao wote. Roho wako atakayeenda kunena ndani yao. Ulisema Roho wako ni msaidizi, atatusaidia kwa ufahamu, atatusaidia kwa vita, atatusaidia kwa kutubariki, atatusaidia kwa kutufungua. Maana ni wewe tu tunayekutegemea. Mafundisho yako Bwana. Baba, ulisema yote yatapita, lakini neno lako litasimama. Neno lako litasimama. Neno lako litasimama katika nafasi yako Mungu wangu. Nami nitasimama na neno lako. Maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe Baba ulisema ni mwanzo na tena mwisho. Baba yangu, wache kawa ibada hii ya kubarikiwa na kuonyeshwa njia, ili ya kwamba Baba tusipotee, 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 tusipotee. Asipotee yule mama, asipotee yule mzee, katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana, asante kwa yote ambayo Bwana umetufunza siku ya leo. Asante kwa ibada hii, asante kwa mkusanyiko huu, asante kwa watoto wako. Maana unapo Baba ulisema tunapokusanyika wawili watatu, Bwana unakuwa katikati yetu. Baba, tumezidi ya hao, uko mahali hapa, utabariki na utawazungumzia, na kilichosalia Bwana utakiongoza mwenyewe. Asante, asante. Pokea sifa na utukufu katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amina. Haleluya. So hatimaye ya nimemaliza kuhubiri.